Taifa la Misri limewahi kuwa na kizazi cha dhahabu katika soka, kizazi ambacho kilikuwa na kila aina ya nyota ndani ya kikosi chao, kikosi ambacho ndani ya miongo mitatu kilifanikiwa kushinda kombe la mataifa barani Afrika AFCON mara 4 mwaka 1998, 2006, 2008 na 2010. Kikosi hiki kilikuwa chini ya kocha Hassan Shehata, kocha ambaye aliipa mafanikio makubwa nchi yake ya Misri. Alitengeneza kikosi imara ambacho kinasemekana ndicho kilikuwa kizazi cha dhahabu cha Misri, kizazi ambacho kiliwafanya Wamisri waone kushinda kombe la mataifa barani Afrika AFCON kuwa ni kitu cha kawaida sana, na wengi walikinai kombe hilo. Wakabaki na kiu moja tu, nayo ni kwenda kucheza fainali za kombe la dunia, kwani kwao mara ya mwisho kushiriki kombe la dunia kwa wakati huo ilikuwa ni mwaka 1990 kabla ya kizazi cha Mohamed Elneny na Mohamed Salah kuwa mashujaa wapya katika ardhi ya Misri baada ya kuwapa furaha ambayo hawakuwa nayo kwa takriban miaka 28 hadi mwaka 2018 walipofanikiwa kufuzu kucheza fainali za kombe la dunia zilizofanyika pale nchini Urusi. Imani ya Wamisri ilikuwa kubwa sana juu ya kikosi cha Shehata kwa sababu waliamini kikosi kile kilikuwa kina uwezo wa kuwapeleka kombe la dunia, lakini la hasha, walifeli bwana. Hivi kwa kikosi kile utamwambia nini Misri juu ya MOHAMED ABOUTRIKA kuelewe? Huyu alikuwa ni sawa na Lionel Messi kwa pale Barcelona na Zinedine Zidane kwa pale Ufaransa. Najua huwezi kunielewa kama hukuwahi kumshuhudia huyu jamaa akiwa anasakata soka, ila kwa Wamisri wenyewe kwao wanaamini ni kiungo bora kuwahi kutokea katika kizazi cha soka barani Afrika, kiungo ambaye alikuwa na uwezo wa kubeba timu mabegani mwake na kukimbia nayo. MOHAMED ABOUTRIKA alizaliwa tarehe 7 Novemba mwaka wa 1978 na alicheza kama kiungo mshambuliaji. Ni moja ya wachezaji aliyekuwa mioyoni mwa mashabiki wengi wa soka, si tu katika klabu yake Al Ahly bali timu yake ya taifa ya Misri Mafarao, akiwa na mafanikio mengi na watu wengi wanaamini kuwa ndiye mchezaji bora kuwahi kutokea katika historia ya Misri na mmoja wa wachezaji bora kuwahi kutokea katika bara la Afrika kwa wakati wote. ABOUTRIKA ambaye alianza soka lake huko Tersana kabla ya kuhamia Al Ahly mnamo mwaka wa 2004 ni mmoja ya wachezaji ambao hawakuvutiwa sana na utajiri wa ligi za Ulaya, bali alikuwa ni mtu wa watu. Alithamini zaidi kuwa karibu na familia yake na watu wa nchi yake juu ya yote. Si kama nampamba sana, ila hesabu, takwimu na namba za mafanikio ya ABOUTRIKA zipo upande wake, kwani alifanikiwa kuisaidia klabu yake ya Al Ahly kutoa ubingwa wa CAF Champions League, yani klabu bingwa mara 4 mnamo mwaka 2006, 2008, 2012 na 2013. Na kati ya mwaka 2004 na 2011 alishinda mataji 7 ya ligi kuu ya Misri, medali 2 za washindi wa kombe la Misri na mashindano 5 ya ligi ya mabingwa ya CAF, huku akiweka rekodi ya kuwa mchezaji bora wa mwaka wa Misri mara 4 mfululizo kati ya mwaka 2004 na 2007. Mwaka 2006 ABOUTRIKA alitambulika zaidi ulimwenguni baada ya kuisaidia klabu yake ya Al Ahly kushika nafasi ya 3 katika kombe la klabu bingwa ya dunia, na pia aliongoza Al Ahly kutoa taji la ligi ya mabingwa CAF 2006 kwa mara ya pili mfululizo mnamo Novemba 2006, na alikuwa mfungaji bora wa mashindano hayo akiwa na mabao 8 na alifunga bao la mwisho la ushindi dhidi ya CS Sfaxien dakika ya 92. Magazeti ya Kijapani yalimteua ABOUTRIKA kuwa mmoja wa wachezaji bora katika kombe la dunia la klabu ya FIFA ya 2006 yaliyofanyika huko Japan, huku Al Ahly ikiwakilisha Afrika na kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kushiriki mara 2 mfululizo katika mashindano hayo na timu ya kwanza ya Afrika kushinda medali katika mashindano hayo baada ya kushika nafasi ya 3. ABOUTRIKA alifunga mabao 38 katika mechi 100 za Misri na mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Estonia mnamo mwaka wa 2001. Baada ya hapo hakuitwa tena mpaka baada ya miaka mitatu alipoitwa timu ya taifa kwenye mchezo dhidi ya Trinidad na Tobago March 2004. Alikuwa mchezaji muhimu tangu wakati huo na alifunga mabao 5 katika mechi 6 za kwanza alizochezea Misri na aliisaidia Misri kushinda mara 2 mfululizo kombe la mataifa ya Afrika mnamo 2006 na 2008, huku akifunga bao muhimu katika mechi ya mwisho ya 2006 na bao la pekee la ushindi mnamo fainali ya 2008. Alifunga mabao matatu wakati akiongoza tena Misri kwenye fainali za AFCON dhidi ya Cameroon kwenye uwanja wa Ohene Djan huko Accra, Ghana, na pia ndiye mfungaji bora wa wakati wote wa Misri kwenye mashindano ya kufuzu kombe la dunia, ambapo katika mechi ya kufuzu kombe la dunia la FIFA ya mwaka 2014 Aboutrika alikuwa mfungaji wa pili akiwa na magoli 5 na pasi za mwisho 9 katika mechi 6. Ingawa cha kusikitisha ni kwamba Aboutrika hakuwahi kucheza kombe la dunia akiwa na timu yake ya taifa ya Misri, zaidi ya kuwepo katika kikosi cha Misri kwenye kombe la Confederation au kombe la mabara la 2009 huko Afrika ya Kusini, huku akiwa nyota wa mchezo wakipoteza kwa mabao 4-3 dhidi ya Brazil ya wakati huo ya kina Robinho na Ricardo Kaka. Aboutrika alistaafu soka la ushindani mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 35, huku akiandika historia ya kushangaza katika mechi 404 za ligi kufunga magoli 199 ukiachilia kucheza katika nafasi ya kiungo. Lakini kabla ya kutundika daluga, alijiunga na klabu ya Baniyas ya Falme za Kiarabu kwa mkopo, dili ambalo alilikubali kwa ajili ya kuisaidia klabu yake Al Ahly kifedha, na ni miongoni mwa wachezaji vinara kwa upachikaji wa mabao wa muda wote katika klabu yake ya Al Ahly na timu ya taifa ya mafarao wa Misri. Mpaka sasa sioni mchezaji wa mfanano wake kwa ule ubora wake na kile alichokuwa kikionyesha uwanjani akiwa na jezi ya klabu yake Al Ahly au timu ya taifa ya Misri. Kuna mengi ambayo alishawahi kutokea katika maisha yake, ikiwemo pia kuhusishwa na masuala ya kisiasa na swala la kusapoti vikundi vya kigaidi kama vile Muslim Brotherhood ya pale Misri. Lakini hayo yote hayatoi ukweli kwamba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kutokea katika kizazi cha Misri na hata barani Afrika. Huyu ndiye mwamba MOHAMED ABOUTRIKA aliyefanikiwa kutoa mataji mengi na timu ya taifa ya Misri na klabu yake ya Al Ahly, lakini alishindwa kuwapeleka mafarao hao wa Misri kushiriki fainali hata moja ya kombe la dunia. Imeandaliwa na kusoma kwako nami Shalom Lazaro.